Poa. Mchongo wetu vitu kila bidii za
Kwa sasa tumepata pesa, tunaweza kufanya kazi zetu kwa urahisi zaidi.
Tuna uhuru zaidi ambao utatusaidia kuongeza watu katika kazi yetu.
Hapana, tusiongeze watu ovyo kwa maana hii kazi ni asili sana.
Mara ya mwisho umezingua sana. Bidhaa ulizoniletea mabosi zangu hawajazikubali kabisa. Hivyo basi jitahidi sana unapokuwa unachagua pisi ziwe pisi kweli.
Sawa bosi, nitajitahidi kuhakikisha wanapata mali iliyo safi.
Nakutegemea sana.
Halina shida bosi.
Shikamoo mjomba.
Muruganka, na wauliza yani mnatoka wapi? Eh? Na wauliza mnatoka wapi? Hamnielewi, si ndio? Sasa nenda muungambire Muruganka saye. Mnatoka wapi?
Mjomba, samahani sana. Kwa maana kuna vitu ambavyo bado tunafuatilia kwa sasa.
Cho? Kuna vitu mnafuatilia? Yaani wewe kindunguru mdogo kama wewe unafuatilia kitu gani? Yaani mimi nimeshindwa kufuatilia uwenyekiti ambao nilikuwa niko na wania, nimepigwa kwenye kura za maoni na wajumbe, alafu ufuatilie wewe. Ninataka mniambie mlikuwa wapi?
Samee mjomba, tukimaliza mambo yetu tutafanya tunayohitaji.
Yaani mkimaliza mambo yenu, hayo mambo yenu ndo nataka niyajue sasa. Nataka muniambie mlikuwa wapi?
Mjomba, tulikuwa tunacheza.
Mnacheza? Hey. Chonka bojo. Yaani mnacheza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, siku tano, siku tano mnacheza. Kumbe nyinyi ninapoendelea kuongea na kuzungumza kiasi hiki hamunielewi. We mkubwa mkubwa tangulia kwanza. Hai, na wewe kuja.
Mjomba.
Leta kolewa hizo eti ni mikono.
Mjomba.
Leta mikono. Na wewe njoo kuja. Kabi tena wewe. Sasa ninawaambia hivi, kuanzia leo ole wenu nione finyango zenu za miguu zimetoka hapa kwenda upande mwingine. Nitawatandika viboko vingine vingi sana. Toka. Toka nenda ndani huko. Wapumbavu. Hiki kiredio nacho yani ni miziki ya vijana. Sasa hii eti utaikamatia kwa chini inatokea wapi? Pumbavu. Na ninakuja humo ndani, ole wenu niwakute mnalialia humo.
Pale hutokuwa na mambo mengi. Ni kwa ajili ya kumridhisha tu, unatoka na mpunga wako.
Sawa kiongozi, mimi kuna rafiki yangu mmoja nikimshirikisha hili swala na mimi hawezi kufeli, lazima atafanya tu. Kwa hiyo ndo shaka kuhusu hilo.
Kwangu mimi sina wasiwasi, ndio maana nikakutafuta wewe, na imani hutoniangusha, na ulivyo mzuri, wow, lazima wakubali tu.
Lakini zingatia malipo, huwa sipendi kuzungusha kwa masuala ya pesa.
Pale kuna ATM mashine, baada ya kazi inatema sapampa, halafu inaongeza na bonus kwa juu.
Sawa, kama ni hivyo basi tutafanya.
Haya, sasa tunafanya kuhusu ya kesho, kwa maana mjomba ameshakataza tusitoke nyumbani.
Nisikilizeni, inatakiwa tufanye kila kitu mpaka tuende hiyo kesho.
Na wazo, tunatakiwa tuamke asubuhi na mapema sana. Good, imekaa vizuri hiyo.
Una mwili kama panado, lakini akili zako ni kama kidonge cha Piriton. Aliyekuingiza kwenye huu mchezo kamwambia akutoe haraka sana kabla hujafa.
Upo vizuri. Kuna ramani ya mdada mmoja ambaye nilipaswa nifanye naye kazi leo, lakini simwamini.
Wewe acha hizo madada, siku hizi ndo habari ya mjini. Fanya kazi, acha kuwaza ujinga.
Kwa muonekano wake simtilii mashaka. Maneno yake yanaonesha ana kitu, sura yake ina jambo.
Devil, ngonjera za nini? Fanya kazi, tambua huo mzigo unatakiwa uishe haraka, tuagize mzigo mwingine. Utapoendelea kubumbwa nao utakaa mwezi mzima.
Okay, poa, acha nikuache.
Kila kitu kipo tayari kwa upande wangu. Nimeshaweka mambo sawa, muda si mrefu nitakamilisha kazi yenu.
Naomba ongeze spidi kwa maana muda sio rafiki.
Hiyo nalifahamu, ndio maana niko makini sana na kazi.
Basi sawa, endelea na kazi.
Kama vile Msua simuelewi, nahisi kabisa aenda kinyume na sisi. Wakati nakuja hapa alimtuma mtu anifuatilie.
Kuanzia leo nahitaji ufuatilie nyendo zote za Msua.
Sawa madam.
Msua, Pepe alijua kuwa namfuatilia na ameniambia nitoke kwenye mchezo naocheza.
Umeona jinsi gani nilivyokuwa mzembe? Unashindwa kuwa makini kazi yako ambayo unaifanya. Debora, jibu kwa makini. Hii kazi ni hatari mno, utauawa.
Naomba nipatie nafasi nyingine, nitakuwa makini.
Umechelewa.